Yes, hello, mambo vipi? Karibu tena katika channel yetu ya YouTube. It's been a long time tangia tupost video ya mwisho. Tulistop kwa sababu kipindi kile ilikuwa na kuna yale maswala kwamba ukiwa na YouTube channel lazima kuna registration ufuatilie na muda ulikuwa uruhusu, kwa hiyo tukawa tumestop, lakini sasa hivi tutakuwa tunaendelea tu kupost. Kadri tunavyokuwa tunapata nafasi tutakuwa tunapost, tujitahidi tuendelee kuwa active. Na kama kawaida katika YouTube channel yetu hii, kama wewe ni mgeni, ni channel ambayo huwa tuna deal sana na analysis, tunaangalia pair ambazo tutazifuatilia next week. Katika sana sana tuna deal na currency. Umeona, eh? Lakini pia tutakuwa tunazianalyze na hizi zingine kama commodities na zingine, lakini pia hasa hasa tuna deal na currency. Na sasa hivi system ambayo tumekuja nayo ni kwamba zile pair ambazo tulikuwa tunazianalyze tulikuwa tunazifuatilia mara kwa mara, yani tulikuwa tunazifuatilia hizo hizo, sio lazima ziwe pair chache, inaweza zikawa hata nyingi, lakini tukawa kila wiki tunazifuatilia zile zile ili kupata ile series ya matukio ya kila uchambuzi tunaofanya. Kwa hiyo kabla ya yote, unaweza ukasubscribe hapo chini, ukalike na kushare hii video ili tuweze kupata subscribers wengi zaidi na video zetu ziweze kwenda viral, ziwafikie watu wengi ambao wana uhitaji. Kwa hiyo pair yetu ya leo ambayo tutakuwa tunaangalia hapa ni hii EURAUD, na hii ni monthly time frame. Hii ni time frame ya mwezi. Kama kawaida tunaanza na top down analysis, tunaangalia kwenye time frame kubwa kushuka chini, na hapa tukiangalia hapa tunaona kuna structure ambayo mimi naiona hapa. Tunaona kwamba mara ya kwanza hii pair ilikuwa inashuka, umeona ilikuwa inashuka, iko downtrend, lakini sasa hivi imeanza kama kupanda. Kwa hiyo hapa kunakuwa kuna maswali unaweza ukajiuliza, kama mara ya kwanza ilikuwa inafanya inashuka, inafanya pullback, inashuka, inafanya pullback, inawezekana hii ni pullback ili iendelee kushuka, si ndio? Lakini pia inawezekana hii ni reverse, inaonekana na ni labda hapa ndio ianze tena kufanyaje, kupanda. Kwa hiyo ni monthly time frame inatuonyesha tu dalili zile za awali, lakini picha kubwa zaidi tunaona kwenye time frame ndogo. Kwa hiyo tukiangalia hapa kwanza, tukichora tu trend line, tunaona trend line kama imevunjwa. Kwa hiyo unaweza tuseme labda tukichorea hapa trend line kama trend line imevunjwa fulani hivi, si ndio? Lakini pia nikiweka line chart hapa naona, umeona hii hapa tunaona kitu kama inverted head and shoulder. Hii umeona hapa, sidhani kama umeisoma vizuri, lakini hii hapa ni kama inverted head and shoulder. Kwa hiyo tunaona kabisa kama ni hii shoulder, in head, in shoulder, ambayo hizi ni nini? Ni pattern za reversal. Ukiona inverted head and shoulder, basi kama price inakuja chini hapa inaanza kwenda juu, na kama ukiona ile head and shoulder kawaida inamaanisha kama price ilikuwa inaenda juu inaanza kurudi chini. Kwa hiyo hapa tumeona inverted head and shoulder. Hii ni monthly time frame. Okay, lakini hapa picha yake haijaipata vizuri, lakini tuende katika weekly tuone tutapata picha gani. Okay, hii ni weekly time frame. Kwenye weekly time frame hapa kwanza tunaweza tukaichorea kwanza hii structure. Tunaweza tukachorea structure hii hapa. Umeona? Tunyoshe mstari mpaka huku chini kabisa. Okay, hii structure hapo kwa sababu gani nimechorea hivi? Kwa sababu hapa tunaona kabisa kwamba hii price mara ya kwanza ilikuwa inashindwa ku break hii support. Imegonga mara ya kwanza hapa, ikagonga tena, ikagonga, ikagonga, ikarudishwa juu kabisa, ikaja tena chini, ikawa iko na key level fulani hapa ambayo imejificha, lakini hapa ikaja ikafanikiwa ika break, ikafanya pullback, ikaenda, si ndio? Ikaanza kurudi juu. Hapa tuli expect kwamba igonge hapa alafu iendelee kufanyaje? Kushuka chini. Lakini hapa tunaona hii candle ya hii ya wiki ya juzi hii hapa ilifanikiwa ku break, lakini huku kote hakuna candle iliyofanikiwa ku break. Hata tukiweka line chart hapo umeiona, umecheki soko lilikuwa linacheza juu ya mstari, inacheza juu hapa, lilivyokuja likashuka chini ya mstari, hakuna candle iliyofanikiwa kufunga juu tena mstari, kazi inaacha wick, inaacha wick, inashuka, inaacha wick hapa, hapa pia ikaacha wick ikashuka. Subua tuzumu kipande, umeona ikaacha, umeona hapa imeacha wick, imeshuka, ikaacha wick, ikashuka.
Na hapa pia ikaenda ikaacha wick, lakini hii wick ndio ikafanikiwa kufanyaje? Kuja hii candlestick yake ikafunga hapa juu. Kwa hiyo hii candlestick ya weekly ndio inatuonyesha kwamba ime break, na kama unakumbuka katika monthly tuliona inverted head and shoulder. Inverted head and shoulder tuseme ni pattern ambayo ina indicate reversal ya price kwanza kurudi juu, na tukija kwenye weekly hapa ndo tunaiona inverted head and shoulder vizuri kwamba tunaweza kufanya head and shoulder hii tukachukulia yote kama ni head, alafu ikawa tena shoulder nyingine ambayo ime break hapa. Kwa hiyo tuna expect ka pullback kadogo ili tuweze kuendelea kufanyaje, iweze kuendelea kupanda kwenda juu. Umeona? Kwa hiyo hapa katika weekly tunaona kabisa structure imeshavunjwa. Unacheki ambapo tukiadjust sasa, unaweza kuweka line chart kama hivi, ukaadjust hivi, ukaishusha hapa. I mean hapa. Kwa kuzingatia nini? Utakuwa tumezingatia hizi point. Let me take this one. Umeona? Itakuwa tumezingatia point hii hapa na point hii hapa. Umeona? Nikiweka line chart utaziona vizuri. Line chart hii hapa. Umeona? Ni kwamba hapo price ilishindwa ku break ikarudishwa, na hapa tena ikafanyaje? Ikashindwa ku break ikarudishwa, lakini hapa ika break. Kwa hiyo hii ndo inverted head and shoulder. Umeona? Kwa hiyo kama hapo tumezingatia hivi, kwa hiyo let's tuchukulie soko sasa kuanzia hapa, maana hapa tu tunapata picha ambayo inaweza ikatu direct. Kwa hiyo tunaweza tukachora tena mstari wetu tu kipande hiki hapa, tudili tu na kile kipande ambacho tunakihitaji. Huu mstari mkubwa huu hapa tukaufanyaje? Tukautoa. Okay, hii ni weekly time frame. Lakini sasa hapa tunaona kabisa kwamba hii pair, hii candlestick ya wiki iliyopita imefunga kama shooting star. Hii hapa umeona ilibuy mpaka hapa, lakini ikawa rejected, ikaja ikafunga huku chini. Inamaanisha kwamba hii hapa ni signal ya kusell. Kwa hiyo hapo kuna mawili, either itasell kwa ajili ya kufanya pullback. Umeona? Umeona hapa inaweza kasell mpaka hapo kufanya pullback ndio iendelee kwenda, au inaweza pia ikanyanyuka tu kuja kufanya wick fill. Umeona? Na hiki kitu hapa kilichotokea ndo kama hiki hapo. Umeona hii hapa ni kama hii hapa. Umeona ilibuy kidogo lakini ikaja ikashuka. Umeona? Kwa hiyo hizi shooting star ni pair ambazo zina, ni candlestick ambazo huwa zina nguvu. Umeona? Kwa hiyo kwenye weekly hapa tuna shooting star hii hapa inatuashiria kwamba price inaweza ikafanyaje? Inaweza ikasell kidogo kufanya pullback. Lakini tuende kwenye daily sasa, tuone kwenye daily tunapata picha gani. Kwenye daily tudili na hiki kipande cha huku mwisho. Kwenye daily hapa mimi naona kama price itapanda. Sasa hapa ndo pale unapokuta mtu anakwambia kwamba Jumatatu sio siku ya kutrade, yani don't trade on Monday, kwa sababu anasema kama ni risk. Kwa sababu gani? Kwenye siku ya Jumatatu ndo siku ambayo candlestick ya daily inafunguka mpya, candlestick ya weekly inafunguka mpya, na candlestick ya yani time frame zote kasoro monthly tu, lakini za weekly, daily, H1, H4, monthly, dakika 5 mpaka kendo dakika 1 inafunguka Jumatatu, zote zinaanza kufunguka Jumatatu. Kwa hiyo pale kama ukipata entry nzuri inakuwa ni nzuri kweli, kwa sababu unakuwa ndo umeanza na ile movement pale soko linaanza tu movement umeanza nalo. Lakini pia kama ikiwa ni mbaya kidogo inakusumbua, umeona? Kwa hiyo hapa kwenye weekly hapa tulisema tumeona hii ni shooting star ambayo ni signal ya kusell, either inaweza ikasell kwa ajili ya kufanya pullback au ikasell kuendelea kushuka chini. Tuchukulie kwamba hii hapa ni kama fake breakout. Lakini tukienda kwenye daily hapa, kitu ambacho tunakiona ni kwamba kwa mimi binafsi naona kuna kitu kama hiki kinafanyika. Hapa tunaona kuna impulsive, kuna corrective, kuna impulsive, kuna corrective. Mimi na wish hapa naona kama itafanya tena impulsive, japokuwa kwenye time frame ya weekly inapingana. Kwenye weekly hapa inaonyesha ni shooting star ambayo inaonyesha ishuke tena kidogo. Kwa hiyo tukiangalia tu structure hii ni higher high, higher low, higher high, higher low na hii ni higher high. Inabidi ifanye tena higher high. Na kumbuka mwisho wa higher low lazima kuwa kuna signal ya kuonyesha kwamba price itabuy ili tujue tunaenda vizuri. Mfano kama hapa, umeona hii ndio ilikuwa higher low ya mwisho hapa. Au sio, nitumie vimshale hivi ili nisichafue chart.
Let's take this one. Umeona? Hii ndio ilikuwa ni higher low ya mwisho. Umeona? Hapa kuna candlestick gani? Hii hapa ni hammer au sema bullish pin bar, si ndio? Eh? Hii hapa ni hammer. Kwa hiyo hammer ina indicate nini? Price kubuy. Umeona? Hii ni hammer ikabuy. Hii ni higher high. Umeona? Hii ni higher high, higher low hii hapa nyingine. Tuangalie candle ya mwisho hapa. Sorry. Tuangalie candle ya mwisho hapa. Umeona hii hapa. Umeona hii hapa. Hii ni higher high, higher low, si ndio? Umeona sasa kama hii hapa simekuja hivi. Hii hapa tunaona nini candlestick ya ni candlestick gani? Hii ni hammer pia, hammer au unaweza kusema kadoji fulani hivi ambapo pia ni signal ya kubuy. Umeona eh? Ikabuy. Lakini pia hata hapa tunaona kuna higher low nyingine hii hapa. Hii pia nini pia? Hii pia ni hammer. Umeona hammer ndo kama hii hapa, umeona? Hii na nini baada ya kutokea hammer kwenye higher low hapa ikabuy. Hapa ilitokea ikabuy na hapa imetokea, tuna expect price ifanyaje? Ibuy. Umeona? Lakini hapa tulikuwa pia tunasema ukichora hata trend line. Ukichora trend line hapa unaona kabisa trend line hapa ime respect vizuri. Umeona? Imefanya hii ni touch ya the first touch, the second touch, hii ni third touch. Kwa hiyo tuna expect price ifanyaje? Tuna expect price ianze inyanyuke hapa. Umeona? Inyanyuke. Hiyo ni confluence ya pili ambayo tunaitengeneza hapo. Lakini pia tuangalie pia na tukiangalia hata kwa structure breakout tunaona hivi. Unacheki? Tunaweza tukacholea hapa structure breakout. Umeona? Tunaweza tukacholea hapa hii support, tunaona kwamba price ime break, imekuja kufanya pullback hapa. Naomba mstari wa daily nifute huu. Umeona? Imekuja ime break, imekuja kufanyia hapa. Kwa hiyo hapa tuna expect kwamba ilivyo break imefanya pullback, price itafanyaje? Itanyanyuka kwenda juu. Lakini pia tukitumia Fibonacci retracement, tukipiga Fibo hapa tukaja tukaweka na hapa, tunaona kabisa 0.5 na 0.618 ndio iko hapa hapo point ya kugeukia. Kwa hiyo tuna expect kwamba hii price inaweza ikageukia kuanzia hapa. Kwa hiyo kama utaingilia katika mfano kama ukataka kuingia leo usiku, yani ile ikifika saa 6 au saa ngapi ngapi pale na nini kishaka vizuri, sio kishaka vizuri uingie, inamaanisha stop loss yako inabidi iwe chini ya hii hammer. It doesn't matter itakuwa ni pips ngapi, lakini the safe way ni kuweka chini ya hiyo hammer. Kwa hiyo kama tuseme umeingilia hapa, stop loss tuseme utaiweka hapa hivi chini hapa, ambayo itakuwa ni 1.58942. Umeona? 58942. Hiyo ndio stop loss ambayo itakuwa ni pips 88. Umeona? Pips 88 kwa 0.01 inakuwa ni dola 8.8, ambayo hapa sasa TP yako ya kwanza ni hapa. TP yako ya kwanza ni pips 147 ambayo ni 1:1, yani 1:1 na nusu ambayo ni nzuri. TP ya pili hapa, the last TP ni hapa ambayo ni pips 295 ambayo inakuwa ni 1:3.3. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndo jinsi unavyoweza kufanya. Kwa hiyo inamaanisha hata ile pullback ya nani ambayo inaonekana katika ile candle ya weekly ambayo kama inaweza ikafanya, kama ikifanya inakuwa ni ngumu ku break hii, yani kupita hii candlestick, na ikipita inakuwa okay, so it's fine, tutaisubiri mpaka ifike hapa ndo tuanze tuangalie opportunity za kufanyaje, za kununua ile soko au za kubuy. Umeona? Kwa hiyo katika daily mpaka hapa unakuwa analysis zako umeshazifanyaje, umeshazimaliza. Hapa tumeshamaliza analysis za kila kitu, yani we are good to go. Lakini sasa ku reduce stop loss ndio tunaingia sasa kwenye time frame ndogo kama H4. H4 hapa tunaingia, tunaangalia kwenye H4 tena kuna nini. Kwenye H4 hapa tena tunapata evidence ambayo inatuonyesha kwamba ile soko kuna possibility likabuy. Kwa sababu gani? Hapa tunaona hii ni double bottom. Double bottom hii ni signal ya reversal. Kama soko kwa inakuja chini, ukiona double bottom jua linataka kuanza kupanda. Ukiweka ucheki W ambayo hapa unaweza ukaichora neckline ni hapa. Ukacholea neckline hapa. Ukishachora hii neckline hapa, Tunaona tukiweka hivi kwa mtu mwingine sasa hapa anaweza kusubiri ifanye pullback hapa juu. Ikishafanya pullback ya hii neckline ili iendelee kwenda, ambayo pullback unaweza na nini ikaonekana vizuri katika time frame ya H1. Umeona? Kwa hiyo hii hapa pia ni evidence kwamba we are going up. Umeona? Tukaenda labda kwenye H1 hapa, umeona? Kwenye H1 kama hivi unaweza ukaiadjust ukaleta mpaka hapa juu, au labda kwenye H2 tuangalie itakaaje. Kwenye H2 hapa inaonekana kama ishaenda ikafanya pullback fulani hivi. Kwa hiyo hapo mtu pia unaweza kaingia stop loss ukaiweka hapo. Umeona kwenye daily inaonyesha stop loss tuiweke hapa. Lakini ukirudi nani, ukija kwenye time frame ndogo inakuonyesha sehemu za kuweka stop loss zingine. Umeona? Mara kwanza ilikuwa ni pips 80 na ngapi? 88, si unakumbuka? Ilikuwa ni hapa pips 88. Sasa hivi kuna hii hapa sehemu nyingine ambayo tumeona tunaweza kuweka stop loss pips 50. Umeona? Kwa hiyo inazidi kupungua. The more unaenda kwenye time frame ndogo unazidi kuona zile key level, kwa sababu stop loss must be placed under the key level. Umeona? Sasa kama key level ndo hii hapa, tunaweka kama hivi. Tunaweka kama hivi, alafu tunakuwa tunaweka stop loss hapa chini, inakuwa iko safe kidogo, sababu ni ngumu price kuja ku break mpaka hapa afu irudi. Hii ni time frame ndogo. Kwa hiyo TP yako ya kwanza itakuwa hapa kama kawaida, TP ya pili huko, ya tatu utaenda kule kwenye daily. Kwenye H1 pia unaweza kuona the same thing. Ukiingia kwenye 30 minutes, yani the more unaingia kwenye time frame ndogo unazidi ku reduce nini? Ku reduce risk. Kwa hiyo mimi naona hapa kwenye EURAUD tuna expect price buy, na huo ndo mtazamo wangu ambao nimeuona katika ku analyze. Umeona, kwa kutumia sababu kwenye daily hapo ndo tunapata information nyingi kwamba tunaona haya high haya low zimekamilika vizuri. Ukipiga trend, ukipiga fib inakuwa iko vizuri. Na kwenye H1 huku, kwenye H4, okay. Nilikuwa naangalia kama naweza nikaona demand yoyote, yani kwa demand and supply. Kwa hiyo hapo tunaona hii hapa tuiangalie on Monday, lakini mimi na wasiwasi mkubwa sana hii hapa itabuy. Kwa hiyo tuiangalie kwa ukaribu. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kupost kama hivi, tufuatilie, na kwa wale watu, na kwa watu ambao watakuwa wana uhitaji au ni beginners katika kuchambua soko, yani ni wageni ndio wanajifunza forex, unaweza mkatutafuta kwa namba zetu ambazo ziko Instagram pale au hapo kwenye nani kwa description, ni kwa ajili ya ku arrange labda kama ni training au ni mentorship au pia hata ushauri, unaweza ukatupigia tu kwamba bana tuna na mimi nimeshasoma hiki na hiki na hiki na hiki, changamoto hii tunafanyaje? Unatupigia, tutakushauri for free, hatutakuchaji chochote katika kukushauri mambo ya soko. Na pia kama mtu uko interested kujoin team yetu, unaweza ukaja pale Posta na Phoenix House pale floor ya 6, kuna ofisi yetu ambayo unaweza ukaja ukatrade for free. Tunafanya live trading, kuna free internet, unaweza ukaingia pale ukatrade for free bila kucharge chochote. Charges zinaingia tu pale unapohitaji swala la mentorship na swala la training, lakini vitu vingine vyote unapata for free. Karibuni sana, usisahau kushare, share kwa trader yote ambao unaona itamsaidia, na pia usisahau kusubscribe ili sisi tuendelee kupost hizi kila siku hizi analysis na tuendelee kufuatilia hizi pair. Thank you very much. Mimi naitwa Ahmed au anaitwa Mula. See you on the next post. Stay tuned. Bye bye.